Dozen Selection.
Jasiri Dozen Selection, tuko na Baba Kenaya. Bro, ni aje?
Shwari kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu, si nyinyi.
Eh bana, umenishtua sana leo.
Kwa nini?
Huu muonekano ulioingia nao kwenye stage, kasema nini tena kimetokea? Maana uozo unakwambia mgonjwa anakuja. Nikasema labda imetokea emergency kwamba umeugua ghafla hivyo.
Of course kama tungeugua tusingekuja jukwaani, lakini ya ilikuwa tu katika kutengeneza kitu kizuri na cha tofauti, kuwapa watu wa Songea burudani ambao wanaistahili. Ya hiyo ndio lengo, kwa sababu wamelipa viingilio vyao. Hao ni mabosi zetu, kwa hiyo tunafanya kile ambacho wao wanapenda, na pia hata wanaotazama nyumbani kwenye TV au YouTube wapate kitu kizuri.
Okay. Sawa, nimewahi kushuhudia ukiingia kwa staili nyingi kwenye stage. Nimewahi kushuhudia Taifa uliingia na Guta ukiwa na jinako. Sasa hivi tutegemea utakuwa unaingia tofauti kwenye stage zako.
Of course napenda nifanye kitu tofauti na kizuri, kwa hiyo nazidi kujitahidi kufanya vitu vizuri na kuboresha.
Okay, sawa. Maokoto ndo nyimbo ambapo mpaka sasa hivi tunasubiri maneno yaweze kutimia uliyosema kwamba itakuwa nyimbo bora, video bora, mpaka producer atakuwa bora. Isipotimia tufanye nini?
Mpaka sasa hivi unaonaje kuhusiana na Maokoto? Yeah.
Si ikichezwa kwenye stage unasikia chips zinaitika zile.
Of course Maokoto ni ngoma kubwa sana.
Okay.
Video yake ni kubwa, production yake imefanywa na producer mkubwa, collab kubwa. Kwa hiyo kama ambavyo tulisema, naamini itakuwa hivyo.
Okay. Sawa, kuna baadhi ya watu wanapinga sana kwamba hizo ni sifa tu hizo. Maneno ya mwanzo wakati unazungumza bana, toa nyimbo ambayo itachukua tuzo nyingi sana hizo. Comment ambayo ulikutana nazo lakini.
Sikuzijali kwa sababu nilikuwa naamini katika kile ambacho naenda kukifanya. Na ukitazama wengi ambao walicomment hivyo na clip zao wanaicheza Maokoto, wengi wametuma na nini.
Okay.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo sio maneno, yani niliandika kitu ambacho nakiamini na kimeenda kutokea, na ni nyimbo kubwa na inaendelea kuwa kubwa na itakuwa kubwa zaidi ya.
Okay. Ushirikiano ni mkubwa sana sasa hivi kwa wasanii ambao wapo kwenye tamasha la Wasafi Festival na uona kitu kila ngoma ya msanii huyu mnasapotiana. Hebu zungumzia kidogo hiyo, ni kwamba mpo karibu sasa hivi ndio maana mnasapotiana kwa sababu tamasha linawakutanisha, ama unatamani iweze kuendelea kila wakati?
Inapaswa kuendelea. Of course mimi mara nyingi, lakini wasanii wengi nakuwa nashirikiana nao kwenye vitu vingi. Kwa hiyo si kitu kigeni sana kwangu. Mimi nachukulia wanamuziki wenzangu kama sehemu ya familia yangu. Nimeingia kwenye hii game nikiwa bado mdogo pia. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimejifunza kupitia wasanii wenzangu. Mziki nimeanza kuupenda kwa kutazama wanamuziki wengine wanachokifanya. Kwa hiyo mimi sina ubaya na mwanamuziki yoyote, yani kwa sababu mimi nikimwona mtu anafanya muziki naona tunajenga nyumba moja. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo wote tunashirikiana kuhakikisha hii tasnia inakuwa na inaenda pazuri.
Okay.
Yeah.
KENAYA mzima lakini.
Wa afya, na namshukuru Mungu, yeah, na naendelea kumuombea Mwenyezi Mungu amkuze katika namna ambayo yeye inampendeza.
Okay.
Yeah.
Okay. Kuna namna yote ambayo sasa hivi unaona kama anaenda kwenye kipaji cha baba na mama?
Hapana, ni mapema sana. Yeye ni mtu tofauti tu, ni mtoto fulani mpole. Of course ukiplay mziki anajua kama ni mziki atacheza, ni binadamu unajua. Na sana sana nyimbo ambazo yeye ukipiga anafurahi ni nyimbo zenye yani beats zake zina labda tuseme si tempo kubwa, yani kama haya ma drill, ma UK drill haya na piano zile ambazo zina vibe sana.
Yeah, okay.
Yeah, lakini nyimbo za slow hapendi. Yani ukipiga nyimbo ya slow analia kabisa.
Okay.
Kwa hiyo yani anapenda vibe ya. Kwa hiyo
Okay. Sawa, watu wanabishana sana mtandaoni huko. Anafanana na BILLNASS bana, anafanana na Nandy bana. Unakutana nazo hizo mpaka wasanii pia.
of course nakutana comment za namna hiyo.
Okay.
So far mimi naona anafanana zaidi na mama yake, na kwa mtoto wake kufanana na mama yake, mimi kwangu mimi ni kitu kizuri. Yeah, mimi naona anafanana na mama yake, yeah, na bibi yake kidogo.
Okay.
Yeah.
Ulinzi pale ndani nyumbani, inabidi mbwa wengi sana kaka.
Mimi mbwa nao miaka yote nakuwa nao mbwa. Kwa mbwa wapo wakubwa tu na Boerboel na German Shepherd na aina zingine za mbwa. Kwa mbwa wapo wa kutosha na ulinzi upo, tutaimarisha zaidi pia.
Okay. Sawa bana, mashabiki zako unawaambia nini bana?
Nawapenda sana, wamekuwa wakinisupport. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana na washukuru kwa kufanya Maokoto kuwa kubwa ambavyo imekuwa. Project nyingine nyingi zinakuja, kwa hiyo tuendelee kusapotiana, tuzifanye ziwe kubwa. Yeah.
Okay. Megatronics tukikuta tunakutana na iPhone zile mpya zishatoka sasa hivi.
Of course nimeshafanya malipo ya pre-order ya devices nyingi.
Okay.
Kwa hiyo ninachosubiri ni kufanyia delivery, nasubiria nishalipia shipping na kila kitu yani ya, kwa hiyo so far Mungu akijalia kuanzia tarehe 23 tunaweza kuanza ku receive mizigo.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba watu waendelee kusupport, kuja kununua. Sisi tunapambana kuzipata simu mapema kwa ajili yao, tunazinunua simu kwa gharama kubwa ili tusiwe nyuma.
Yeah.
Yeah.
Na utofauti pia nauona kwako, na unaweza kuzungumzia mapema kwamba iko hivi.
Yeah, kwa sababu sisi hatufanyi tu biashara kwa ajili ya kupata faida. Tunatoa huduma, tunatengeneza mahusiano na wateja wetu.
Okay.
Lengo letu sio tu kuishia kwenye kuuza simu. Tuna product nyingi baadaye tutakuja kuzifanya. Kwa hiyo sisi kiu yetu ni kuhakikisha mteja anakuwa satisfied. Yaani mteja wetu tunasikiza maoni yake.
Okay.
Sisi kwetu sisi mara zote mteja yuko right.
Yeah.
Maoni ya mteja kwetu sisi ni nguzo kubwa sana.
Yeah.
Sisi mteja akija, awe mteja labda amekasirika au amefanya nini au ana nini, tunampokea kama yeye ni bosi wetu, tunamsikiliza anachotaka. Kwa hata sisi tunavyoleta devices na nini, tunataka kufanya kutii kiu za wateja wengi. Tunajua watu wengi wanatamani kutumia simu za wao kwanza, watu wako katika hiyo nafasi wana kipato, lakini pia Apple wanatoa device nzuri na kampuni zingine za simu zinatoa simu nzuri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sisi tunajitahidi, Tanzania sio taifa changa, lina watu wengi wana kipato. Kwa nini tuwe wa mwisho mwisho kupata simu? Tunapambana kuwaletea watu simu nzuri na bora kwa wakati.
Okay.
Kwa hiyo wasupport pia, kwa sababu tunatumia hela nyingi sana kufanya hivi vitu.
Okay.
Kwa hiyo na wao wanapokuwa wananunua tunaendeleza, umeelewa? Walisupport sana kwenye iPhone 13, 14 na 15 pia nimepokea pre-order kwa wateja wengi kwa sababu tunawapa bidhaa nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi tunaendelea kujenga mahusiano nao.
Okay. Okay, hivi unaamini kabisa kuna mashabiki ambao wanatamani kuweza kuona Nengatronics zinafika mikoani, yaani matawi yanakuwa mengi zaidi mikoani?
Of course wako wengi na mikoani tumekuwa tukisupport wateja wengi, tunatuma simu nyingi sana mikoani. Tunasafirisha simu mpaka nje ya Tanzania tumewahi kusafirisha. Kwa hiyo tunafikiri kuja kuwa na matawi kwenye mikoa mbalimbali ili kuwarahisishia huduma, kupunguza gharama za kutuma mizigo na nini. Lakini unajua biashara ambayo tunafanya sisi pia, simu ni moja kati ya bidhaa za gharama sana. Kwa hiyo tunafikiria namna ambayo tunaweza kujigawa. Bado pia mitaji yetu sio mikubwa sana, kwa sababu unajua PC, mfano kama simu mpya ambayo imetoka, PC 100 tu ni zaidi ya milioni 400.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo sasa ukiwa na branches, maana yake uwekeze huku uwekeze kule ni hela nyingi sana.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo na kila hauwezi kufungua branch afu ukawa unauza hakuna. Yaani watu waende wakose vitu.
Okay.
Lazima kuwe na mzigo wa kutosha kugawa kila sehemu. Kwa hiyo tunafikiria, tunaangalia pia vyanzo vingine vya mapato vya kuona namna gani tunaweza tukakuza mtaji wetu ili kuweza kusatisfy wateja wetu. Yeah.
Okay. Bana Dozen Selection inabidi tupate nafasi tuje pale Nengatronics utupatie vitu vingi sana ili watu waweze kujua, maana siku hizi hata simu zinalipuka sana hizo.
Anytime, anytime, yeah, ni kweli.
Na hizi issue za kulipuka ni kwa nini yani? Unahisi kwa nini?
La kwanza ubora wa chaji ya simu, lakini ubora wa simu zenyewe pia. Lakini kingine, unajua kwa mfano simu nyingi ambazo nimeona kwenye video, mimi najaji kwa kutazama.
Yeah.
So far toka nimeanza kuuza simu sijawahi kupata kesi ya mteja wangu kulipukiwa na simu au nini. Lakini simu unajua hata kwenye ndege, kwenye kusafirisha wana restrict idadi ya simu na nini.
Yeah.
Yaani bidhaa yenye betri kulipuka, hiyo ipo katika, yani unajua vifaa ambavyo vya umeme vyenye betri.
Yes.
Ukipanda hata ndege wanakuambia no matter ni mpya kiasi gani nini. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nahisi kwa video ambazo nimeziona, it's either zile simu ni simu ambayo imepata moto, yani kwa sababu simu ikilipuka ikio, yani inachanguka.
Yeah. Yeah.
Zile ni simu ambazo zimeungua, yani ni simu ambayo ilipata sana moto, maybe ikaunguza kochi, afu ile kochi likaja likasababisha simu yenyewe pia ikaungua kwa kiwango kikubwa.
Yes. Okay.
Kwa kuona nje. Sijaona kama ni zile ambazo zimelipuka kabisa, kwa sababu ikilipuka simu inachanguka kila kitu. Lakini ndio hivyo pia ubora wa chaji. Sisi ukija tuna advise watu at least nunua chaji bora, kwa sababu simu umenunua gharama, umeona, kuwa na chaji bora, namna nzuri ya kuchaji. Umeme wetu pia Tanzania sio, wakati mwingine una shida, umeelewa. Kwa hiyo si vyema sana kukesha, kuacha simu kwenye chaji ukalala au nini. Lazima uwe makini pia. Umakini pia unahitajika.
Okay.
Pia nawape pole ambao wameunguliwa na simu zao. Wakaribie Nengatronics, tuna bidhaa nyingi bora na tunashauri pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, asante kwa time yako bro.
Asanteni pia.